Sanitizer hana, lakini pia abiria wameshuka hapa hawajapakwa sanitizer.
Operesheni imeng'oa nanga katika stendi kuu ya mabasi ya Misuna kwa kupigwa faini ya shilingi 50,000 kwa wamiliki wa mabasi ambayo hayana vitakasa mikono ambavyo vinatakiwa kutolewa kwa abiria wakati wa kupanda au kushuka kwenye mabasi. Baada ya stendi kuu ya mabasi, operesheni ikahamia kwenye soko kuu la Singida na mambo yakawa hivi.
Atoka nje. Sena tena atafuata kituoni na afu kesho mahakamani. Twende atafuata wewe, twende njoo twende. Si hayupo. Kwa hiyo nyinyi ongozeni tu wote kimya kimya, uende ndani hii.
Kwa madereva wa bajaji wao wanaonekana dhahiri kuwa ni wakaidi kuchukua hatua ya kukabiliana na maambukizi ya korona kwa wateja wao, na wakaishia mikononi mwa vyombo vya sheria kwa vyombo vyao vya usafiri kuwekwa kwenye ofisi za manispaa Singida mpaka walipe faini ya shilingi 50,000 na kununua vitakasa mikono ili vyombo vyao viruhusiwe kufanya kazi. Wengi wamepongeza operesheni hii.
Kwa hiyo tunampongeza mkuu wa wilaya kwa kulisimamia zoezi hili vizuri, na tunaomba mara kwa mara anakuja kuwapa somo madereva na wahusika wa magari.
Nadhani kwa maelekezo haya nasema kwa fundisho itabidi tutoe elimu kwa wenzetu kwamba hii ni kwa faida yetu sisi, lakini tegemeana na hili tulifanya, naomba tusamehe, lakini pia tumetimiza masharti kama sheria inavyoelekeza ya faini. Na sisi tumetoa faini kwa masikitiko kwa sababu hatukutekeleza agizo la serikali lilivyoagiza.
Mkuu wa wilaya Singida Mhandisi Pascas Muragili, pamoja na kufanya operesheni hii, anatangaza hatua zaidi kwa wananchi wakaidi kuchukua hatua dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya korona.
Hatua ya kwanza ni ya kuwapiga watu faini, lakini hatua ya pili kwa wale ambao makosa yao yanaenda kujirudia, maanake tutafunga biashara, na kama ni mabasi basi kupitia LATRA tutanyang'anya leseni ya usafirishaji. Hatuwezi kuacha watu wanafanya mchezo kwenye ugonjwa huu wa corona, kwa sababu athari yake ni kubwa.